Kamati hii ninaitegemea initafutie wanaume kweli vinara watakaokaa pale kwenye kongamano na kuonyesha shuhuda za kutosha, na tupate hao wanawake waliofanikiwa ambao wanaonyesha kabisa bila mwanaume singefika hapa. Kwa sababu inaonekana kwamba sasa hivi watu kama wanaegemea tu kusema wanawake wanawake. Hapana, mwanamke hawezi kuendelea bila mwanaume na mwanaume hawezi kuendelea bila mwanamke. Kwa hiyo lazima tunaposema usawa wa kijinsia tutoe zile dhana ambazo watu walizonazo kwamba wakisikia tu usawa wa kijinsia wao wanajua tu ni kumpendelea mwanamke. Hapana, ni usawa wa kijinsia katika kuweka utekelezaji wa shughuli hizi mbalimbali za mwanamke na mwanaume kwenda sawa, wote wapate haki, watoto wote waende shule, wa kike na wa kiume, si ndio? Ndio usawa wa kijinsia. Kama ni kwenye biashara, basi tupate wote fursa za kibiashara.
Kwa majina naitwa Sadok Mtole, mimi ni makamu mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Mbeya. Sisi leo tumeshiriki katika kikao cha maandalizi ya kongamano la siku ya mwanamke ambalo kimkoa na litafanyika katika mkoa wetu wa Mbeya mnamo tarehe 5, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni rais wa mabunge duniani. Basi sisi kama SMAUJATA tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashiriki vyema katika tukio hili ambalo linatarajia kilele chake kufanyika hiyo tarehe 5. Na pia tumejipanga kuhakikisha kwamba kila mwana SMAUJATA anafika na kutoa elimu ya jinsi gani sisi SMAUJATA tunapambana na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wanaume pia. Unajua, mara nyingi wengi wanasema, wanahisi kwamba wanawake peke yake ndio wanafanyiwa unyanyasaji. Kumbe la hasha, hata wanaume pia wanafanyiwa.